Kutokana na mvua ambazo zinazoendelea kwenye jiji la Dar es Salaam, eneo korofi, eneo sumbufu la Jangwani, leo limeendelea kufura kwa maji na maji yameonekana yakiwa yamefurika eneo hilo. Magari yanashindwa kupita eneo hilo na hata pia watu ambao wanatembea kwa miguu nao hupita kwa tabu. Kama mtu akipita basi atatakiwa aweze kupandisha suruali yake. Kama amevaa suruali atakuwa anatakiwa apandishe suruali yake mpaka juu ya mapaja yake. Kwa hiyo imekuwa ni eneo ambalo kwa sasa hivi halipitiki kwa magari wala watembea kwa miguu, ila kuna baadhi ya watu ambao wanataka huduma upande mwingine na wanalaba kutoka, wanafata vitu kutoka upande huu na kwenda upande mwingine, wamekuwa wakiforce kupita eneo hilo kwa kutumia miguu yao. Kwa hiyo wamekuwa wakipita kwa tabu kama unavyoona kwenye video hapo. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi hivi sasa kwa eneo la Jangwani pale. Hii ni mvua ambayo inaendelea hivi sasa katika jiji la Dar es Salaam. Ni mvua ambayo ilianzia majira ya usiku na tumeweza kukucha nayo na mpaka hivi sasa bado inaendelea. Manyunyu manyunyu madogo madogo tu, lakini ndiyo yameweza kusababisha hiki ambacho unachokiona eneo la Jangwani. Kwa hiyo hivi sasa eneo hilo limekuwa ni eneo ambalo haliwezi kupitika, yani kwa gari wala watembea kwa miguu, ila baadhi ya watu wamekuwa wakiforce, lakini si salama kwa kupita eneo kama hilo. Na ukiangalia maji yamejaa, huwezi jua nini ambacho kipo kwa chini. Unaweza ukajua kabisa kwamba barabara ipo, kumbe huenda labda imebomoka kutokana na maji ambayo yameweza kujaa eneo hilo. Kwa hiyo sio salama kupita kwa watu kama hivyo, lakini pia hiyo ndo hali halisi ambayo ilivyo sasa hivi eneo hilo la Jangwani. Comment yako ni ipi? Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo. Go the name ni Vida Mswahili, unaita Vida Mswazi, inakuwa VZ. Good day.